5 ya mwezi wa 11 siku ya Jumapili kwenda kuishuhudia dabi ya Kariakoo pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mnyama Simba yeye ndio mwenyeji wa mchezo huo akimkaribisha Young Africans, lakini kumbuka mpaka hivi sasa Yanga yeye amepoteza mchezo mmoja kwenye ligi kuu ya NBC dhidi ya Ihefu. Simba yeye mpaka hivi sasa hajapoteza mchezo wowote. Na nani anakwenda kwenye mchezo huu kama underdog? Karibu tuzungumze na Anwar Binde atupe takwimu lakini pia tathmini yake kuelekea katika mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Naitwa Zaina Mohamed, niko sambamba na Jafet wa Mipango. Anwar, mambo vipi?
Ah, fresh.
Wema.
Kwema kwema.
Tuambie nini ambacho Simba wanamzidi Yanga mpaka hivi sasa ukiachana kupoteza Yanga mechi moja?
Hicho ndio kikubwa. Simba anachomzidi Yanga ni ushindi wake 100% katika michezo yake yote. Hajadondosha alama yoyote tunavyoongea, hajapata sare yoyote. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinampa confidence kwamba Yanga anatakiwa aendelee kuwa chini. Kivipi? Simba anataka kuendelea kushinda ili kuendelea kukaa juu ya Yanga. Na ukikaa juu ya Yanga maana yake unakuwa na asilimia kubwa ya kuweza kuchukua ubingwa. Lakini Yanga na yeye anataka sasa arudishe alama zake tatu ambazo zinamfanya awe chini ya Simba. Kwa maana ya kama atamfunga Simba maana yake watakuwa wako level na ataendelea labda kuongoza kwa magoli, kwa sababu Yanga na magoli mengi kuliko Simba. Na ukiangalia katika michezo hii ambayo Simba amecheza michezo 6, Yanga amecheza michezo 7, kila timu, hii ni ligi kuu Tanzania bara peke yake, kila timu imetengeneza namba zake, na ukiangalia namba zao wote wana namba nzuri sana, na ndio maana wote wako juu pale, wanakompiti kwenye nafasi ya kwanza na ya pili, wanashushana leo huyu kesho huyu, na naamini mpaka michezo ikifika level michezo 7-7 basi tutapata picha kamili, au michezo ikiwa ime level katika timu zote tutapata picha kamili. Kuna kitu nilikuwa nimekiandaa hapa. Mimi napenda kuandika na napenda nikisome kile ambacho nimekiandika, sio ni naweza nikatoa kichwani, lakini nataka niwe accurate zaidi. Kwa mfano katika magoli 16 ambayo Simba amefunga, sawa, katika mechi 6 ambazo amecheza, Simba anakuwa na wastani wa goli 2.67 kwa mchezo. Yaani kila mchezo ana wastani wa goli 2.67 wa kufunga. Kwa hiyo unaweza kusema kila mchezo Simba na wastani wa goli 3, kwa sababu 2.6 ukiround up inakuwa yes, inakuwa 3. Ni wastani mzuri sana. Na tunavyoongea hivi Simba katika mechi hizi 6 katengeneza nafasi 56. Chance created 56. So magoli, nafasi za magoli. Na katika nafasi hizo, nafasi ambazo zimetumika ndio hizo 16, lakini mashuti ambayo wamepiga Simba ni mashuti 43. Hayo ndio ambayo yamelenga goli. Unaweza ukaona ni wastani mzuri. Ukiangalia mashuti 43 katika mechi 6 unaweza ukapata ni mashuti mangapi kwa mechi. Kwa hiyo Simba kwenye kushambulia wao hawana tabu, na ukiangalia uwezo kuwatoa mtu kama Jean Baleke ndo top scorer na goli 6 akiwa na Azizi pale, lakini Moses Phiri japo apate nafasi hiyo ambayo watu wanaisema, lakini kila akiingia ana goli 3. Ukiangalia top scorer, top assister ni Luis Jose Miquissone, Zimbwe wana assist 2, Kibu ana assist 2, lakini Miquissone ana assist 3. Lakini pia wana matumizi, wanapata, wanatengeneza mashambulizi na kona pia wanapata kona 30. Sawa, wastani wa almost kona 9 kwa michezo, yani wastani huo wa. Lakini pia ukiangalia hatari ambazo Simba Yanga Simba ameziondoa ni hatari 53. Kwenye hatari hapa kidogo Simba umekuwa na tatizo la kwenye kuzuia. Kwa hiyo wanakaribisha mashambulizi mengi zaidi. Tukija kwa Yanga tutaona hatari ambazo wamezikaribisha, lakini wao wameziondoa hatari 53 na wameruhusu hizo goli ngapi? Goli 5 mpaka hivi sasa. Lakini wana clean sheet 2 katika mechi 6, kuna clean sheet 2 ni mwanzo mbaya zaidi kwa Simba. Tumeona msimu uliopita walikuwa wakina Manula pamoja na Diarra wanashindana, huyu akiwa na 3, huyu ana 4, huyu ana 5, huyu ana hivyo. Lakini sasa hivi clean sheet zimekimbia sana kwa upande wa Simba, na hii inaweza ikawa si dalili njema hasa kwenye kuruhusu magoli, japo wanatengeneza nafasi na kufunga magoli. Na nikaenda mbali zaidi, haya magoli ambayo Simba wanafunga yanatengenezwa vipi? Upande upi ambao au eneo ipi la kiwanja ambalo limekuwa likifanya vizuri zaidi? Ukiangalia katika eneo la katikati ambalo unaongea wachezaji wakina Mzamiru, Ngoma na wenzake ambao wanacheza eneo la katikati, wakina Chama, Kanuti au ambao unakuta wanaoperate ile eneo, wametengeneza jumla ya goli 2 tu katika eneo la katikati. Sawa, lakini ukija upande wa kulia Simba imetengeneza goli 8. Hasa hapo naongea Kibu Denis na Kapombe na wengine ambao wanatokea upande wa kulia. Lakini eneo la kushoto limetengeneza jumla ya goli 4 kwa upande wa kushoto, na wao wamepata penalti 2 kwa upande wa Simba. Kwa unaweza kaona mpaka hivi tunavyoongea, eneo hatari zaidi ambalo Yanga wanatakiwa waliangalie kwa umakini mkubwa ni eneo la upande wa kulia la kwa upande wa Simba. Si kama maeneo mengine hayawezi kufanya kazi, lakini eneo hilo limekuwa na mtaji mkubwa kwa upande wa Simba na ni goli nyingi wamezitengeneza kwa kutumia hilo eneo. Kwa hiyo naamini Yanga wanaweza kuwa wamekiona hiki kitu na watatumia muda huu mwingi kuangalia jinsi gani ya kuwazuia Simba wasiwe na hatari kwa eneo hilo. Lakini pia hii penalty mbili Simba wamepata. Hii ni mipira ambayo wamefanya mashambulizi na wakafanywa makosa ndani ya eneo la 18. Lakini pia Simba nao wanaruhusu magoli. Tuangalie magoli yao wanayaruhusu katika engo zipi, pande zipi ambazo Simba wanasababisha hatari zaidi. Ukiangalia upande wa kushoto wa Simba umeruhusu goli 3.
Kwenye goli 5
Yes, zimepitia upande wa kushoto goli 3, lakini wameruhusu goli moja la free kick. Lakini pia upande wa kulia haujaruhusu goli, upande wa katikati umeruhusu goli na rebound wameruhusu goli moja. Kwa hiyo unaweza kuona hizo goli 5 ambazo zimepatikana. Kwa upande wa kushoto kule kwa Zimbwe na wenzake kumekuwa kuna walakini na goli nyingi zimekuwa zinapitia upande ule. Kwa hiyo unaweza wakaona sasa hata Yanga wanaweza labda wakaweka concentration zaidi eneo hilo kwamba okay, ile eneo kidogo limekuwa na mushkeli, tuweke watu wengi huku au tupitie huku. Sawa. Lakini kwa upande wa kulia japo Simba wanafanya vizuri, lakini kwenye ulinzi pia wanafanya vizuri. Si kama umenipata vizuri. Kwa hiyo hii sasa ni analysis yangu kwa timu ya Simba kuelekea dabi hii kwamba wanatakiwa waimarishe eneo la kushoto kwenye ulinzi, lakini kile ambacho wanakifanya vizuri zaidi kwenye eneo la kulia waendelee kukifanya, lakini pia watawanye na maeneo mengine katikati na upande wa kushoto ili waweze sasa kuibalance timu kuweza kupata matokeo kutoka upande wowote, maana ya goli, kupata magoli kutoka upande wowote. Lakini kwenye kuzuia katikati inabidi wawe makini, lakini kushoto ndio wawe makini zaidi. Hii ni kwa upande wa Simba. Lakini kwa upande wa Yanga sasa, wao wana michezo 7.
Kwa hivi sasa.
Yes, katika michezo 7 wamefunga goli 20. Wao wana wastani wa 2.86 kwa kila goli ambalo wamelifunga. Na hapo huwezi kumwacha ambaye anaongoza kwa assist, Kouassi Attohoula ana assist 4, lakini Max ana 2, lakini kwa mlio wa magoli Aziz Ki ana goli 6, Max ana goli 5, Pacome ana goli 3. Na katika magoli yote 20 wao wamepiga mashuti 53. Yes. Yes, muda na goli 2. Yao pia na magoli, lakini hawa ndo wale ambao wako juu zaidi. Naweza tukaongea moja moja, tutatumia muda mwingi sana, lakini unaangalia wale ambao wako juu. Na katika mashuti 53 ambao wamepiga Yanga ndo wamezalisha goli hizo hapo 20, na nafasi ambazo Yanga wametengeneza nafasi 65 katika michezo 7. Kwa hiyo nafasi nyingi wanatengeneza Yanga sana sana sana. Unakuta katika michezo mingine nafasi 10, 11 wanatengeneza. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri kwa upande wao kwamba wanaweza kutengeneza nafasi, wanaweza kufika golini na wanaweza wakafunga. Lakini pia katika na kona wamepiga kona 38 na katika hatari wameondoa hatari 22. Tukiangalia kule Simba wameondoa hatari 53, huku hatari 22. Kwa hiyo kwenye upande wa defense unaona Yanga wanalinda vizuri. Na defense ninayoiongea hapa ni timu nzima inayolinda kuanzia juu, wanavyopress, wanavyobeba mpira, wanavyozuia, wanavyofanya interception mpaka inakuja kuna Mwamnyeto, wanakuwa wanaondoa hatari chache sana kwa sababu hawafikiwi mara kwa mara, hawafikiwi mara nyingi. Na Yanga wamekuwa na strength eneo hilo. Ukiangalia katika mechi 7 ni mechi 2 tu ambazo wameruhusu goli na goli zote wameruhusu goli mbili mbili. Kwa hiyo wakiruhusu Yanga magoli wanaruhusu magoli mengi, lakini mara nyingi hawaruhusu magoli. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga eneo la ulinzi wako vizuri, wako vizuri sana na naamini wataendelea kufanya vizuri kutokana na wachezaji walionao. Yes, lakini kwa upande wa interception, kuharibu mipango, pasi wamefanya mara 53 na wana clean sheet 5 huku wakiwa wameruhusu goli 4 tu kwa upande wa Yanga. Lakini sasa nao tuangalie Yanga, magoli wanayofunga ni wapi kumekuwa kuna contribution nzuri ya magoli? Yes, kwa pande zote mbili. Okay, kwa upande wa Yanga sasa tuangalie magoli yao wanayafunga vipi, sehemu gani ambayo imekuwa na contribution nzuri ya magoli. Katika goli 20 katikati Yanga wametengeneza goli 7. Simba kule katikati walikuwa na goli ngapi? Goli 2.
Yes, lakini huko na goli 7. Kwa hiyo unakuta eneo la katikati pia la Yanga limekuwa na uhatari wake, watu kupita katikati. Hao naongea wakina Max, wakina Aziza ambao unakuta na operate maeneo ya katikati. Goli 7 wametengeneza kupitia eneo la katikati. Lakini upande wa kulia wametengeneza magoli 8. Kwa katikati na kulia Yanga wamebalance na wana nguvu pande pande zote. Kwa wanaweza kukufunga kupitia katikati, wanaweza kukufunga kupitia kulia. Lakini upande wa kushoto wao wametengeneza goli 3 kama walivyotengeneza Simba. Kwa hiyo eneo la kushoto la Yanga lina kwenye ushambulizi haliko strong sana, tofauti na kulia pamoja na katikati. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo timu yao wameiset up kwenye eneo hilo, kwamba katikati na kulia kumekuwa na ushirikiano mzuri, kushoto kidogo kumekuwa kuko chini. Lakini Yanga pia wanaweza wakakutungua kupitia mipira ya kutenga. Yes, Simba hawana goli lolote la free kick, lakini Yanga wana magoli mawili na yote ameyafunga Aziz Ki. Kwa hiyo naye ana uhatari wake katika mipira ya kutenga. Kwa hiyo mipira ya 18 pale ukifanya rafu maeneo yale, basi Aziz Ki anaweza kuwa na uhatari mkubwa na kuweza kukumaliza katika eneo lile. Na wamefunga magoli mawili ya cross, lakini pia makosa binafsi yamesababisha magoli ya Yanga ni mawili. Timu pinzani zilifanya makosa binafsi mawili na wakaweza kuadhibiwa. Kwa hiyo Yanga pia ukizingua katika eneo lako la ulinzi, watu wanaweza wakakudhuru pia. Lakini kwa upande wa Yanga pia, upande wao wa magoli ambao wameruhusu goli la penalty moja dhidi ya Azam, kuna goli la rebound ambao kipa alifanya save, mpira ukaendelea kuzagaa. Hii kuwa ni mechi ya Ihefu, wakaruhusu goli. Lakini pia kwa upande mwingine, upande wao wa kushoto pia umeruhusu goli mbili. Katika goli 4 kushoto zimepita goli 2, lakini magoli mengine kutoka na penalty na mipira ambayo ya rebound, kama mpira wameshambulia watu wameokoa, lakini Yanga, mabeki ya Yanga wakashindwa kuondoa ule mpira, basi ikasababisha goli. Kwa hiyo nao kwenye upande wa kushoto pia wakunaweza kukapitika na wanaweza wakaruhusu magoli kupitia eneo hilo. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa wao wamepata picha katika mechi hizi ambazo wamecheza Yanga 7 Simba 6, unaweza ukaona jinsi gani ambavyo wana operate, jinsi sehemu gani ambayo imekuwa na umuhimu kwao, magoli yanapitia wapi, wapi waimarishe, wapi warekebishe. Lakini hata kwenye umiliki wa mpira timu zote hizo zimekuwa na umiliki mzuri wa mpira. Yanga akiwa na umiliki wa asilimia 58 wastani, lakini kwa upande wa Simba wakiwa na umiliki wa asilimia 57 kwa upande wa wastani wa umiliki kwa mpira kwa ujumla. Kwa hiyo unaweza kaona ni mechi ambayo inakutana na watu ambao maeneo mengi wako vizuri na hasa eneo la ushambuliaji. Lakini mbaya zaidi tunaweza tukaongea yote, lakini mechi hizi zimekuwa na uhaba sana wa magoli hivi karibuni. Katika head to head mechi 5 za mwisho Yanga pamoja na Simba ni goli almost 4 tu ndio zimefungwa au 5. No, goli 4 kwa sababu kuna mechi mbili zilitoka 0-0. Yes, na mechi ya mwisho Yanga kushinda ilikuwa goli 1 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ilikuwa goli la Gift Mauya. Yes, lakini kaja mechi nyingine wakatoka 1-1 na mechi msimu uliopita 1-1, alafu mechi ya mwisho ndo 2-0 ambayo Simba alishinda. Kwa hiyo unaweza kuona hakuna magoli mengi sana. Magoli mengi yakiwa katika mechi moja ni magoli mawili. Sasa hatujui sasa hivi na usajili ambao zimeongezeka, magoli ambayo wanafunga, nafasi ambazo zinatengenezwa, dabi ya Jumapili itaenda kutoa magoli mangapi. Lakini mimi naamini na nitafurahi kama watu ambao tutaenda uwanja wa Mkapa pale tutaamka na kushangilia, ziwe pande zote. Unajua raha ya kwenda uwanjani, hata kama ni sare basi iwe sare ya magoli. Kukiwa na ile suluhu 0-0 kuna ladha inaondoka. Yes, kuna vitu vinakosekana. Kuna unadhani unaelewa ninachokiongea. Kwa hiyo mimi naamini hata kama itatoka sare basi itakuwa ni sare ya magoli au kuna mmoja atapasuka, lakini siamini kama kutakuwa kuna magoli mengi sana kwa sababu ni mechi ni tension na mechi ambayo ina ufundi mwingi, na siamini kama walimu watafunguka hivyo kupishana, kila mtu aje nije, na inaweza ikaleta madhara kwa sababu ukiangalia namba zinaonyesha na wachezaji wanaonyesha pia. Mtu kama Jean Baleke anaweza akakumaliza katikati, lakini pia una mtu kama Aziz Ki, una Pacome, una Max, hao wote wako vizuri. Lakini pia bado una mtu kama Chama, una mtu kama Miquissone. Unaweza kama Miquissone hayuko vizuri lakini anaweza kukuzuru. Lakini Moses Phiri huwezi kumwacha katika ile eneo. Na maana kuna tetesi nyingi Yanga wanamtaka nini kwa sababu ya ubora wake. Kwa hiyo mimi naamini dabi itakuwa nzuri na bado naiona, bado naipa double chance. Hii mechi inaweza ikaenda sare.
Wewe unaipa double chance.
Na inaweza ikaenda sare.
Hakuna underdog.
Simoni underdog. Simoni underdog. Yes, kila mtu ataenda kwa ukubwa wake na sioni timu ambayo inaweza kumuogopa mwenzake mpaka hivi sasa.
Shukuru sana kwa sababu umedadavua kila kitu na umemaliza.
Shukrani sana.
Tulikuwa tukiangazia takwimu za timu zote mbili kuelekea dabi ya Kariakoo kwa upande wa Young Africans pamoja na Simba, mmoja akiwa na michezo sita, mwingine akiwa na michezo saba mpaka hivi sasa. Umemsikia hapo rais wa takwimu Anwar Binde. Sina la ziada, naitwa Zaina Mohamed, kwenye kamera yupo Jafet Mipango.